Kwa jina naitwa Iddy Ramadhani Mliuka. Naishi katika kijiji cha Mtambula. Nina mke wangu anaitwa Teopista Rubida. Nina watoto wangu, mmoja wa kwanza anaitwa James Mliuka, wa pili anaitwa Exaudi, na wa tatu anaitwa Latifa, na wa nne anaitwa Fazi. Umri wangu nina miaka 37. Nilianza kulima nina miaka kama 6 toka sasa. Ninalima kilimo cha mahindi, lakini ukubwa wa eneo nililonalo saizi nina ekari kama 12. Mara ya kwanza nilikuwa natumia tu mbolea hizi za kawaida. Kwa kweli nilikuwa napata mavuno kidogo sana, ambapo kwa ekari moja nilikuwa ninapata wastani wa gunia 8 mpaka 5. Lakini kwa sasa nilipopata mafunzo kutoka kwa Yara, nikatumia mbolea zao, kama swala la mahindi nilitumia CEREAL, nilipata mavuno mengi ambayo ni kiasi kikubwa tofauti kabisa. Kama hivi kwa eka nilipata wastani wa gunia 40 za debe 77. Kwa hiyo ndio maana nilifika mahala nikabadilisha hata kuwageuza wakulima waanze kutumia Yara.
Asante, kwa heri bwana.
Haya, asante. Haya. Halafu kingine nilichokiona baada ya kupata mafanikio hayo, na ndio maana niliamua zile pesa nilizozipata nikaamua kufungua duka la pembejeo ili kuwezesha wakulima na walio wengine waweze kunufaika na kilimo bora cha kutumia mbolea za Yara. Nilianza kwanza kulitengeneza duka langu likae vizuri mwezi wa 6, lakini rasmi kabisa kwa ajili ya pembejeo kuweka mle nimeanza mwezi wa 7, rasmi ndio nimeanza kufungua lile duka mwezi wa 7. Imeniboresha kwa sababu mpaka sasa nimeamua hata kununua ng'ombe wa maziwa. Kama mnavyomuona yupo kwenye zizi hapo, na sasa natumia hata maziwa. Kwa hiyo familia inanufaika na maziwa bora. Pia imenisaidia kama hivi sasa baada ya kufungua duka bado kuna kipato ninachokipata kule nje ya maziwa, kwa sababu na maziwa ninauza. Kwa hiyo unakuta watoto wanaenda shuleni vizuri na wanavaa vizuri, wanaondoka asubuhi wamekunywa chai ya maziwa. Ujumbe wangu nasema wakulima tufike mahala tubadilike. Tusilime kile kilimo cha mazoea. Tufike mahala tutumie mbolea za Yara kama nilivyotoa mfano hivi kwamba mimi nilitumia Yara CEREAL kwa kupandia mahindi. Then nikakuzia CEREAL na nikaona mafanikio ni makubwa kwa ajili ya kuboresha shamba lako, kwa sababu kwenye ekari moja unatumia mifuko mitatu, ambapo unapandia mfuko mmoja unakuja kukuzia mifuko miwili. Hivyo utaondokana na umaskini.
Nawe pia unaweza kuwa Yara shujaa kwa kutumia mifuko mitatu ya YaraMila CEREAL kwa ekari moja.